Uchambuzi wa ripoti zetu unaanzia huko Mashariki ya Kati, na Lebanon imesema shambulizi la Israel leo Ijumaa limeharibu barabara kuu kuelekea Siria baada ya Israel kusema kundi la wanamgambo wa Hezbollah limekuwa likisafirisha silaha kimagendo kupitia mpaka wa nchi hiyo. Haya yanajiri wakati waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi akiwasili Beirut wakati mashambulizi dhidi ya Hezbollah yakishamiri. Amina Abubakar na taarifa zaidi.
Shambulizi hilo ambalo Israel bado haijalizungumzia linatokea baada ya watu zaidi ya 300,000, wengi wakiwa raia kutoka Syria, wakiyakimbia mapigano kati ya Israel na Hezbollah yanayoendelea nchini Lebanon. Wengi wanatafuta makazi salama nchini Syria. Hofu hii imetokana na mashambulizi ya usiku kucha dhidi ya ngome za Hezbollah mjini Beirut yaliyoharibu barabara kuu kuelekea Syria. Israel inadai Hezbollah inasafirisha kimagendo silaha zake kutoka Syria kupitia mpaka wa Masnaa, kulingana na tovuti za Marekani na Israel. Mashambulizi hayo pia yanamlenga mrithi wa kundi hilo baada ya kiongozi wake Hassan Nasrallah kuuawa wiki iliyopita. Israel tayari imesema inajadili mbinu za kujibu hatua hiyo iliyoiita kosa kubwa. Rais wa Marekani Joe Biden alisema jana Alhamisi kwamba majibu ya Israel huenda yakajumuisha shambulizi dhidi ya mitambo ya mafuta ya Iran. Wakati huo huo, kiongozi wa juu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei ametoa hotuba yake ya nadra kwa wananchi wakati wa sala ya Ijumaa akisema mataifa ya Kiislamu yana adui mmoja, huku akitetea hatua ya nchi hiyo kuishambulia Israel.
کار درخشان
Operesheni nzuri ya vikosi vyetu vya jeshi katika siku mbili tatu zilizopita ilikuwa halali kabisa.
کاملا قانونی و مشروع بود.
Waumini waliokuwepo katika msikiti wa Grand Mosalla walionekana wakipeperusha bendera za mamlaka ya Palestina na kundi la Hezbollah, huku suala ya kumwombea kiongozi wa kundi hilo Hassan Nasrallah ikiendelea. Katika hotuba yake, Ayatollah Ali Khamenei amesema Marekani ina washirika wake wanaolinda usalama wa Israel ili kuifanya kuwa njia ya kusafirisha nishati kutoka eneo la Mashariki ya Kati kuelekea mataifa ya Magharibi, akionya kuwa eneo hilo halitorudi nyuma dhidi ya Israel. Nchini Lebanon kwenyewe, duru iliyo karibu na kundi hilo imesema kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah amezikwa kwa muda katika eneo la siri hadi pale maziko yake yatakapofanyika hadharani. Inahofiwa Israel huenda ikaulenga umati mkubwa wa watu utakaojitokeza kutoa heshima zao za mwisho kwa kiongozi huyo. Haya yanajiri wakati waziri wa mambo ya nchi za nje wa Iran Abbas Araghchi akiwasili mjini Beirut kwa mazungumzo na maafisa wa Lebanon, hii ikiwa ni ziara ya kwanza ya mwanadiplomasia wa ngazi ya juu kufanyika nchini Lebanon tangu kuuawa kwa Hassan Nasrallah. Mapema wiki hii rais wa Iran Masoud Pezeshkian alisema Iran haitaki vita na Israel, lakini akaahidi majibu makali zaidi iwapo Israel itafikiria kujibu shambulizi la Iran.
Nam, tukisalia katika mzozo huo, mvutano unaozidi kushamiri kati ya Iran na Israel unazusha hofu ya kutanuka zaidi katika ukanda mzima wa Mashariki ya Kati na hata nje ya ukanda huo. Lakini ni mambo gani ya kimkakati na ya kijeshi yanayoweza kuzisukuma nchi hizo mahasimu ama kuchochea zaidi migogoro baina yao au kuona haja ya kujizuia? Uchambuzi huu ulioandaliwa na Jennifer Halois wa DW unasomwa studioni na Daniel Gakuba.
Kufuatia mashambulizi makubwa ya makombora ya Iran dhidi ya Israel Jumanne wiki hii, kila upande umekuwa ukijipiga kifua na kunadi uwezo wa kumwadhibu hasimu wake. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amesema mashambulizi hayo ya Jumanne yamekamilisha ulipizaji kisasi wa Iran dhidi ya Israel, isipokuwa ameonya ikiwa Israel itachagua kuendeleza mzunguko wa ulipizaji kisasi. Kupitia mtandao wa X ambao zamani ulijulikana kama Twitter, waziri huyo ametishia kuwa ikiwa hilo litatokea, jibu la Iran litakuwa kali na lenye nguvu zaidi. Burcu Ozcelik, mtaalamu wa masuala ya usalama wa Mashariki ya Kati akitokea taasisi ya United Service ya huko London, ameiambia DW kuwa maelfu ya wapiganaji kutoka mataifa kadhaa ya Kiarabu ambao ni washirika wa Iran wamekaa chonjo wakisubiri tu ishara waingie vitani.
The risk of a buildup of Arab fighters drawn from across the so-called axis.
Kwa muda sasa kitisho cha wapiganaji kutoka kile kinachoitwa mhimili wa kujihami wanaojikusanya karibu na mpaka kati ya Syria na Lebanon kimekuwa kikiongezeka. Wanamgambo kutoka Syria, Yemen na Afghanistan wametangaza mshikamano wao na Hezbollah na utayari kupigana upande wake ikiwa watatakiwa kufanya hivyo. Ikiwa operesheni za Israel ndani ya Lebanon zitaendelea kwa muda mrefu, wapiganaji hao watajipenyeza na kujiunga na mapigano. Hiyo ni hali ya hatari sana ambayo Israel na jeshi la Lebanon watajaribu kuiepuka.
And the Lebanese armed forces must try to prevent.
Lakini kitisho hicho hakionekani kuifanya Israel ifikirie kupoza mgogoro unaotokota. Waziri wake mkuu Benjamin Netanyahu amesema Iran imefanya kosa kubwa na italipa kwa gharama ya juu. Marekani ambayo ni mshirika mkuu wa Israel pia imesema kuwa itasaidia kuhakikisha kuwa Iran inaumia kutokana na mashambulizi yake ya mwanzoni mwa wiki dhidi ya Israel. Hata maoni ya wengi ndani ya Israel yenyewe ni kwamba hii ni fursa ya nadra kwa jeshi la nchi hiyo IDF kusambaratisha kabisa ukanda wa Mashariki ya Kati na kuidhoofisha vibaya Iran. Simon Wolfgang Fuchs, mhadhiri wa masomo ya Mashariki ya Kati katika chuo kikuu cha Kiebrania cha mjini Jerusalem, amesema kwa wakati huu Israel haiambiliki kuhusu kupunguza mivutano, lakini anaonya kuwa ikiwa itaishambulia miundo mbinu ya mafuta ya Iran kama inavyotarajiwa, matokeo yake hayawezi kutabirika.
Die Revolutionsgarden haben in einem veröffentlichten Video bestätigt, dass
Walinzi wa mapinduzi ya Iran wameitishia bayana Marekani wakisema ikiwa viwanda vya kusafisha mafuta vya Iran vitashambuliwa, wao pia watavishambulia viwanda vya kusafisha mafuta vya Marekani katika ukanda mzima, vikiwemo vya nchini Saudi Arabia, Azerbaijan, Kuwait, Bahrain na Umoja wa Falme za Kiarabu.
Nahen Osten wirklich unberechenbar.
Duru kutoka tovuti ya Axios ya nchini Marekani zinaeleza kuwa mashambulizi makubwa ya Israel dhidi ya Iran yatatokea mnamo siku chache, zikiwanukuu maafisa wa Israel waliosema kuwa shabaha yao itakuwa miundo mbinu ya mafuta na maeneo mengine ya kimkakati.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na msikilizaji, tunavuma kwa kishindo. Nakumbuka tuko mubashara kupitia redio mbalimbali wa shirika na kupitia mitandao yetu ya kijamii huko Facebook na YouTube, andika DW Kiswahili na tuachie maoni yako huko, nitayasoma hapo baadaye. Na sasa tuelekee huko Afrika Mashariki. Dakika chache zilizopita huko nchini Kenya umemalizika mdahalo wa wananchi wa kutoa maoni yao juu ya mchakato wa kumwondoa naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua katika ukumbi wa Bomas. Kujua yaliyojiri katika mdahalo huo, naungana na mwenzangu Thelma Mwadzaya. Thelma,
Naam,
kumeshuhudiwa vurugu katika mdahalo huo katika ukumbi wa Bomas. Awali polisi waliokataza watu kuingia ukumbini humo, lakini baadaye watu wakaingia. Vurugu hizo zilisababishwa na nini?
Naam, vurugu zilitokea pale mwanaharakati Morara Kebaso alipopanda jukwaani kuelezea maoni yake, ndipo vurugu zikatokea, kukawa na mshike mshike na wale waratibu wa mdahalo wenyewe, wa shughuli yenyewe, wakausitisha kwa muda, na kisha baadaye mambo yakakamilika na watu wakatoka nje. Hata hapa sasa hivi nilipo, niko hapa nje, watu bado hawajaondoka, bado wamekusanyika katika vikundi vikundi, maafisa usalama wapo, lakini hakuna kinachoendelea kwa sasa hivi.
Je, mitazamo ya watu kuhusu mchakato wa kumtoa Gachagua ikoje? Nini wanachosema wananchi hapo nchini Kenya?
Mitazamo imegawanyika. Kuna wanaunga mkono kwamba aondoke naibu wa rais, lakini aondolewe yeye peke yake, na kuna wale ambao wanasema wanataka wote wawili, rais na naibu wa rais, wote waondolewe kwa sababu walipigiwa kura kwa pamoja. Kwa hivyo kama anaondoka mmoja, basi wote hawafai waondoke pamoja.
Je, vipi kuhusu imani ya wananchi na umuhimu wa mdahalo huu ambao umefanyika hapo Bomas? Imani ya wananchi kwa wabunge iko kwa kiwango gani hasa katika mchakato huu wa kumwondoa Gachagua?